Pati utaona.
Usimalize.
Hiyo ni mvua ama ni jasho la furaha?
Hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo. Walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo. Sijui. Waongeze 2000 ziwe 7.
Mkaanza moja ikaishia wakasawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha?
Mimi nina pressure na timu hii kaka. Kwa hiyo na pressure na Yanga. Hawa Tanga walirukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya marage ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na makoro. Tungewadhalilisha mno Caf. Yaani Caf waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Ndio tuje tusumbuliwe na makoro. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa 5 huyu bado shosti yake Disemba 2. Huyu ana shosti yake warukaruka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake.
Shosti yake nani?
Tabulele.
Nani huyo?
Anajijua shosti yake.
Mtani umevisha magoli. 2012 11 mlifunga goli 5. Ndio mwaka huu umekuja kulipa kisasi. Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu, wallahi wa billahi, nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10. Najua zitafika 10. Kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3. Kakimbia hospitali, kaja kuchukua sindano hapa za nguruwe 5. Ti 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 ti. Kijana wa Morogoro amwambia wenzake.
Hujaelewa kabisa uwezo wake, maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi. Amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi. Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huko. 5. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu. Kuna kijana wao mmoja alisema, bana wewe kelele bana wewe. Nenda huko. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Ndio. Nikasema huyu Karagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia. Kuna mchezaji wetu sijui. Kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Sasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu. Si Januari hapo. Sasa kocha atatuambia kwenye mechi 3 na leo anaweza shughuli. Maana 5 wamehusika wote. Wamehusika wote 5 hizi.
Alikamwe, nafikiri kwamba Young Africans wana haja ya kupata striker mwingine. Magoli ni mengi.
Wewe mpiga gani? Yaani timu inampiga mtu 5 na swala striker.
Hamza.
Kijana sio 5, Hamza. Msaidie ndugu yangu.
Sio 5, tuna kiwango kikubwa zaidi maonyesha kipindi cha pili.
Ndugu zangu, nimewambia party ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
kidogo wiki.
Tunaendelea. Yaani party rasmi inaanza Jumatatu, Jumanne.
Mimi hapa, mimi naitwa Ibrahim. Mimi niseme sawa.
Media.
Shika shika shika, mimi nataka niondoke. Nenda kwa mtu mwingine.
Shuka.
Hii ya nani?
Sio ya nani? Mamake, em cup.
Hey, kwanza anakuja. Nakuja.
Wa, mtu tumechanganya.
Wewe unaweka namba 26 sasa.
42. Hiyo Angalia kwanza.
Hii yangu 26.
Ndio yangu mimi.
Wewe yako iko wapi? Hii ndio yako yangu hii hapa.
Ndio nakwambia hivyo. Ah, mamake.
Kubwa 5. Yaani siamini.
Hauna nini? Kwa simu mbona izime kwa mamake?
Maombi ya wapenzi.
Bahati mbaya ni kwamba tunatakiwa tufanye sawa. Ukifanya kwenye dabi tu peke yake utakuwa umependelea baadhi ya timu. Sasa lakini wacha tuone. Sisi tunachotaka sisi ni kuleta burudani na furaha kwa Watanzania.